DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Viongozi wa kundi la G7, Umoja wa Ulaya na Marekani waiwekea vikwazo vipya Urusi. Na Rais Zelensky wa Ukraine aitaka Sweden kumsaidia kujenga upya nchi yake. Jumuiya ya kujihami ya NATO yatangaza kuimarisha hatua za kujilinda na mashambulio ya silaha za sumu. Habari kamili. Brussels. Viongozi wa nchi tajiri duniani za kundi la G7 wametangaza kuizuia benki kuu ya Urusi kutumia dhahabu katika kufanya miamala, wakati Marekani ikichukua uamuzi wa kutangaza duru nyingine ya vikwazo zaidi dhidi ya watu maarufu 400 pamoja na wabunge wa bunge la Urusi, Duma. Maafisa wa ikulu ya Marekani wamesema hatua hiyo itasaidia kudhoofisha zaidi uwezo wa Urusi kutumia akiba zake za kimataifa kuinua uchumi wake na kufadhili vita vyake dhidi ya Ukraine. Kundi la G7 na Umoja wa Ulaya pia zimetangaza juhudi mpya za kubadilishana taarifa pamoja na ushirikiano wa kuratibu hatua za kuizuia Urusi kukwepa athari za vikwazo ilivyowekewa na nchi za Magharibi tangu Februari 24 ilipoivamia Ukraine. Stockholm. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelihutubia bunge la Sweden hii leo na kuikaribisha nchi hiyo katika kuisaidia kuijenga upya nchi yake wakati akitimiza mwezi mmoja tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Katika hotuba hiyo aliyoitoa kwa njia ya video, Zelensky amesema ni mwezi mmoja sasa tangu walipovamiwa na Urusi na hawajawahi kuona uharibifu mkubwa kama uliofanyika nchini mwake tangu vita vya pili vya dunia. Amezitolea mwito kampuni za Sweden pamoja na serikali ya nchi hiyo kwenda kusaidia kuijenga upya nchi yake. Aidha, rais huyo wa Ukraine akizungumza na kutafsiriwa na mkalimani, pia alitoa tahadhari kuhusu uwezekano wa Urusi kutumia silaha za nyuklia na silaha za sumu katika vita hivyo. Hotuba yake hiyo ilionyeshwa moja kwa moja mbele ya wabunge 349 wa bunge la Sweden. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg amesema muungano huo wa kijeshi unaimarisha hatua zake za kujilinda dhidi ya silaha za sumu na nyuklia katika wakati ambapo wasiwasi unaongezeka kwamba Urusi huenda ikatumia silaha hizo dhidi ya Ukraine. Stoltenberg amesema viongozi wa jumuiya hiyo ya NATO wamekubaliana katika mkutano wao wa kilele kuipelekea silaha Ukraine kuisaidia nchi hiyo kujilinda dhidi ya mashambulizi ya silaha za sumu. Aidha, katibu mkuu wa NATO ameongeza kusema jumuiya hiyo itaendelea kuiwekea vikwazo Urusi.
We are determined to continue to impose costs.
Tumejiweka tayari kuendelea kuiwekea vikwazo Urusi mpaka itakapositisha vita hivi vya kikatili. Tunaupongeza ushujaa wa watu wa Ukraine na vikosi vya nchi hiyo wanaopambana kupigania haki zao. Pia tunawatambua wale wote walioko Urusi ambao wamejitoa kwa ushujaa kuzungumza waziwazi wazi kupinga vita hivi.
Bravely speaking out against the war.
Kwa mujibu wa katibu mkuu huyo wa NATO, nchi 30 washirika wa jumuiya hiyo wamekubaliana kuimarisha juhudi za kujiweka tayari. Aidha, wamefikia makubaliano ya kupeleka vikosi vinne vitakavyojumuisha wanajeshi kuanzia 1,000 mpaka 1,500 katika nchi za Slovakia, Hungary, Romania na Bulgaria. Jumuiya hiyo ina wasiwasi kwamba Urusi inajaribu kutoa tuhuma za uongo ili kujenga mazingira ya kuhalalisha kutumia silaha za sumu na nyuklia. London. Uingereza hii leo imewawekea vikwazo Warusi 59 zaidi na taasisi pamoja na makampuni sita ya Belarus kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Vikwazo hivyo vimelenga makampuni kivuli ya mamluki pamoja na kampuni kubwa la uchimbaji almasi duniani. Hata hivyo, hatua hizo za sasa dhidi ya makampuni ya kimkakati pamoja na watu yanajumuisha idadi ya waliowekewa vikwazo na Uingereza kufikia raia wa Urusi na Belarus zaidi ya 1,000 pamoja na makampuni katika kipindi cha wiki kadhaa za hivi karibuni. Miongoni mwa watu waliolengwa na vikwazo hivyo ni pamoja na bilionea wa makampuni ya mafuta Eugene Shvidler, mwasisi wa benki ya Tinkoff Oleg Tinkov, mtendaji mkuu wa benki ya Sber Herman Gref na binti yake wa kufikia waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, Polina Kovaleva.
Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss akitangaza vikwazo hivyo vipya kupitia taarifa yake amesema watu na makampuni waliowekewa vikwazo wamehusika kushiriki mauaji ya raia wasiokuwa na hatia na kwa hivyo wanapaswa kubebeshwa dhamana. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Berlin. Shirika la upelelezi wa ndani nchini za nchi za Ulaya. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya shirikisho inayohusika kuilinda katiba BVV imeeleza kwamba Urusi inaendelea kutafuta ushawishi wa kisiasa na wa maoni ya umma nchini Ujerumani kupitia harakati za kueneza propaganda, taarifa za upotoshaji na kupitia njia nyinginezo kupandikiza ushawishi wake ili kujipatia uungaji mkono. Ofisi hiyo ya shirikisho imetoa mfano wa hali iliyojitokeza katika kampuni moja ya masuala ya teknolojia ya mtandaoni inayohusika na usalama ambayo imeripoti kwamba baadhi ya akaunti za barua pepe za maafisa wa kijeshi wa Ukraine zinatumika kufanya mashambulio ya udukuzi dhidi ya wanasiasa wa serikali mbalimbali za Ulaya. Imetajwa kwamba programu iliyotumiwa katika hujuma hii inafanana na ile ya kampeni inayofahamika kama Ghostwriter. Shirika hilo la ujasusi wa ndani nchini Ujerumani limebaini mashambulizi kadhaa yaliyofanywa na programu ya udukuzi inayofungamanishwa na Urusi, ikiwemo yale yaliyofanyika muda mfupi baada ya kuanza kwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwezi uliopita. Jakarta. Indonesia imesema itabaki na msimamo wa kutoegemea upande wake mwandamizi kufuatia kuongezeka mito ya kutaka Urusi izuiwe kushiriki mikutano ya kundi hilo. Dian Triansyah Djani ametoa taarifa hiyo baada ya balozi wa Urusi nchini Indonesia kuthibitisha hapo jana kwamba Rais Vladimir Putin anapanga kushiriki mkutano wa kilele wa G20 utakaofanyika mwezi Novemba mjini Bali. Nchi za Magharibi zinatathmini wanachama wa Urusi katika kundi hilo la G20 kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine ambao umesababisha mgogoro wa wakimbizi barani Ulaya na kuleta mtikisiko kwenye masoko ya dunia. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari iliyokujia kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Karibu sasa katika safu ya uchambuzi, na miongoni mwa utakayosikia ni pamoja na Urusi endelea za mfululizo wa mashambulizi huko Ukraine, wakati viongozi wa NATO wakikutana huko mjini Brussels. Huko nchini Tanzania,
Kwanza hatulengi taifa lolote lile kusema kwamba hii operation Sakasaka inalenga taifa fulani. Hapana.
Idara ya uhamiaji yasema operesheni inayofanya hazilengi raia wa kigeni wanaoishi kihalali nchini humo. Wakati joto la uchaguzi mkuu likipanda huko nchini Kenya, onyo latolewa kufanyika kampeni za kistaarabu.
Kwa wanasiasa pia tunaomba wafanye kampeni za kuheshimu haki za wenzao. Vile wanataka kupigiwa kura, ndio wapinzani wao pia wanataka kupigiwa kura.
Kwa hayo na mengine mengi, karibu.